Aje? Mko vizuri? Okay. Sasa now ni day 2. Na day 2 kama tulivyoamka lazima tupashepashe mwili kidogo. Tujiweke vizuri. Si unajua tunaamka na uchovu. Kwa sasa tunaenda kufanya mazoezi and I hope everybody's ready. Okay.
Leo ni siku yetu ya pili hapa ENDUIMENT. Asubuhi hii tulikuwa kwenye mazoezi. Nimeenjoy sana kiukweli. Asanteni na karibuni kwa mambo mazuri mengine zaidi.
Yaani leo ilikuwa ni asubuhi nzuri hapa ENDUIMENT kwenye mazoezi. Tumefurahi sana na tumechangamka. Ninawakaribisha sana mahali hapa, karibuni.
Tumecheza mziki, nimeona watu wengi wanajua staili nyingi za kucheza, nimefurahi sana. Karibuni.
Kiukweli mimi ni mvivu wa mazoezi, lakini sikutegemea kwamba ningeamua kufanya mazoezi. Kwa hiyo nimefurahi na nimeenjoy sana.
Mimi niamshe tena saa 12 jamani, mimi ni last born. Nikaambiwa niache eti lazima kufanya mazoezi. Nimeamka, though nimeenjoy mazoezi, that was nice. Nimeimba, yani leo nimeimba jamani. Mimi ndo nilikuwa nawaimbia japokuwa sitaki kuamka. Hivi jana ulisikia sauti ya simba usiku?
Kwa zangu sana nasikia saa ngapi?
Sasa unaniamsha usiku nikupeleke nje kweli wewe hujasikia?
Sasa mimi ningemwamsha nani? Wakati ulituambia tukuamshe. Mimi ningemwamsha nani sasa jamani? Mimi nimekuamsha.
Lakini kuna kuamsha kwingine hakutakiwi.
Sasa mimi sikuamsha jamani, mimi nitamwamsha nani?
Tungetokaje huko nje? Mwenyewe nilikuwa naogopa.
Sasa wewe ukiogopa mimi nikiogopa nani atatoka jamani?
My friend, kwenye simba hamnaga mtu anayemweza.
Tumekuwa tukijihusisha na kutangaza utalii wa ndani kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kati pamoja na watu wa kawaida, ambapo tumekuwa tukifanya challenge mbalimbali porini. Na hii ni challenge yetu nyingine ambayo tumeanza kuifanya na umeona sasa kuwawezesha hususan watoto wa kike wenye ndoto za kuweza kutalii sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Meza nimeipamba, imependeza, imenoga. Washindwe wao tu kula. Mimi mdogo wao leo nimewafanyia yote haya, nimeandalia chai jamani. Hapa kuna mayai, mikate, chai ya rangi, chai ya maziwa, anataka kutumia Prestige, anataka kutumia peanuts, jam, asali jamani. Ni nini washindwe? Ni nini yako mbaya na wao? Wako na kila kitu hapa, maji. Kama tuko SG Premium jamani. Jamani, karibuni sana. Hii ni bush breakfast yetu leo hapa ENDUIMENT. Karibuni sana jamani.
Mikate kila kitu jamani. Mimi as last born leo nimeamua niwafurahishe wakubwa zangu.
Wacha bwana.
Yani with no excuse sasa kusikia msijashiba sijui nini. Ah ah. Jamani, ubwabwa wa jana. Jamila, si mambo yako haya?
Utaratibu wa kuwapata washiriki tuliufanya kupitia mtandaoni na watu wengi walijitokeza kwa ajili ya kufanya maombi ya kutaka kushiriki na hatimaye tuliwapata. Lakini tulikutana na maswali, wengi wao walikuwa na wasiwasi, na hii ni kutokana na taratibu za kimitandaoni. Kwa hiyo watu wengi huwa wanatapeliwa, wanaambiwa kuna jambo hili na hili litafanyika, mwisho wa siku wanajaribu, mwisho wa siku wanatapeliwa. Lakini kwa upande wetu ilikuwa ni tofauti baada ya kuwapa taratibu nzima ya mashindano jinsi yalivyo na kile tunachokifanya.
Nimefurahishwa sana na mambo niliyoyasikia kwa washiriki wa challenge hii, ambapo nimeona wamefurahia mambo mengi sana ambayo wamekutana nayo ENDUIMENT. Wamefurahia vivutio vingi vya kitalii ambao wamekutana nayo, na ninaona kwamba ni fursa kwa Watanzania wengine kutembelea ENDUIMENT na kufurahia mambo mazuri ambayo hapa ENDUIMENT tunayo. Utalii wa ndani huku ni tunaweza kupata fursa ya kuona mambo mengi, kuona wanyamapori.
Washiriki hawa walilala kwenye mahema haya kama unavyoona. Wengi hawakuwahi kulala kwenye mahema na waliogopa sauti za wanyama wakati walipowasikia,
Hivi jana ulisikia sauti ya simba usiku?
Kwa shalala zangu sana nasikia saa ngapi?
ambaye simba alinguruma sana usiku kucha, na mabinti hawa waliogopa mno na walifikiria kwamba pengine simba atafika huku kwenye mahema.
Spidi kubwa.
Time ya ugali.
Haya, chezeni. Mambo ni mengi, nani anacheza?
Yaani una kadi nyingi hivyo unashindwa?
Kadi moja, kadi moja.
Kama ulivyoona vitu vyote walivyofanya, hizo ni mojawapo ya activities au mazao ya utalii yaliyopo ENDUIMENT.